Naitwa Rebecca na mimi ni mkurugenzi ya The Small Things. Tunafanya kazi hapa Arumeru na watoto yatima. Mawazo wetu ni kufanya kazi na shirika mbalimbali mbali, kusaidia watoto za hiyo kizazi kujua dunia ni ya kwake na ni responsibility wetu kama wazazi na za watoto kutengeneza maisha kama tunapenda kwa future wetu, kwa sababu kweli hii kutunza dunia ni sio kitu mtu anaweza kufanya mwenyewe. Hii ni kazi ya wote pamoja. Tunaendelea kufanya collection ya plastic kumpa kwa Dunia Designs, watatengeneza furniture mzuri na inafundisha watoto kama ni njia tatu, si ndio? Ni ku reuse, ku reduce na ku recycle. Na hapa Tanzania ku recycle ni sio rahisi, lakini tumefurahi kwa shirika kama Dunia Designs na Mimi Moto na Dorcas Foundation wanafanya recycling na vitu vya kila siku hapa Tanzania, itengeneze solution kukaza shida ya jamii bila kuharibu mazingira.
Kila unapopita kuna karatasi, kuna chupa nyingi barabarani. Madhara yake ni makubwa. Taka hizi za plastiki, ile chupa inakaa zaidi ya miaka 450 mpaka miaka 1000 wakati mwingine kuoza. Madhara yake ni makubwa, ikiwemo kusababisha pia saratani, lakini pia ikiwepo kuathiri maisha ya viumbe hai. Wanakufa zaidi ya mamilioni ya viumbe hai kila mwaka. Leo basi tukaamua tushiriki hapa tuwaonyeshe.
Mimi naitwa Francis Nyamhanga, ni afisa mazingira kutoka NEMC kanda ya Kaskazini.
Tunatakiwa kufanya zile shughuli ambazo kwa mfano tupande miti ya kutosha, tusikate miti ovyo, tuhakikishe tunatunza vyanzo vyetu vya maji, tuhakikishe hatutiririshi maji ovyo katika maeneo yetu ili tusichafue mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, lakini pia kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu, tuendelee kutoa msisitizo kwamba tuendelee kutumia nishati mbadala ili kuweza kurejesha mifumo ekolojia yetu katika hali yake ya asili. Tuhakikishe kwamba pale tulipokata misitu basi uoto wa asili unarudi katika hali yake kwa kuhakikisha kwamba tunatumia nishati mbadala, tunapanda miti kwa kutosha, kuhakikisha kwamba uoto wa asili unakuwepo katika maeneo yetu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Aimbora Anton, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Makumira. Tuhakikishe mazingira yetu tunayatunza, tunayalinda na hasa vyanzo vya maji, kwani mazingira ni maisha yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.